Bana, inakuwaje wanangu Bongo 24 the house of all exclusive stories. Bana, tupo kwenye jambo la kaka yetu hapa Ringo, anakaribia bwana zile tarehe bwana za kuhakikisha anaweka saini pale ubavu wake wa kushoto anauchukua ndani na atakuwa halali kabisa yeye sasa kuwa mume na ambaye atamuoa kuwa mke. Tuzungumza naye hapa atuambie ya undani zaidi kuhusiana na siku hiyo. Inakuwaje bwana?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabisa, nina kila sababu ya kumshukuru sana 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 sana, yaani tena sana, sina cha kusema na sina cha kumlipa Mwenyezi Mungu zaidi ya kumuomba sana. Unajua bwana, kufika kwenye hatua hii na unaona mambo yanaenda na unaona kidogo una afya, basi ni jambo la kumshukuru Mungu kiukweli kabisa yani. Ndio maana huwa napenda kumuomba sana Mungu kwa sababu naona kama vitu hivi vinaendelea, vitu vinaenda vizuri, marafiki wana ushirikiano. Kiukweli natia moyo kwa kweli.
Unajua ni ambacho najiuliza ni kwamba wamepita wachekeshaji kadhaa wameoa, kina Mkojani, kina Tin White huko nyuma wameoa, lakini kwa nini ya Ringo ndio inakuwa ina matashtiti kiasi hichi?
Yani ndio maana nikasema mi naamini pia ninamuomba sana Mungu, naamini hilo. Lakini pia hawa marafiki zangu nimeishi nao vizuri sana, labda niseme hivyo, nimeishi nao vizuri. Mapungufu yapo tu madogo madogo yanatokeaga, sisi si binadamu bwana. Mtu wakati mwingine unagombana hata na kakako, ni vitu vya kawaida, lakini naona wamelipokea vizuri pia, wa kuona pia rafiki yao sikuwahi kufanya jambo lolote pia. Mimi sija kufanya birthday wala kupokea kipaimara, umeshanielewa. Kwa hiyo pengine wamelichukulia sasa hili ndugu yetu tufanye jambo lake liwe kubwa, na wanafanya kwa moyo. Yaani unamwangalia, unajua wakati mwingine kama kuna mtu hataki jambo unamwangalia uso wake, lakini unaona uso zao zimejaa furaha kuashiria hili jambo wanataka lifanyike kiukweli. Yani mimi niseme tu na deni kwao, yani Mungu awazidishie, awape afya vizuri ili jambo letu lifikie malengo kama wanavyotaka na mimi ninavyopenda liwe. Yeah.
Na umepanga shughuli yako iweje kabisa? Watu wa aina gani? Ukubwa wa shughuli uwepo vipi? Wageni gani zaidi ambao wahudhurie na vitu vingine?
Kwanza nilichokipenda zaidi kwa ndugu zangu waliowahi kutangulia, ina maana Tini na Mkojani, waliona changamoto za na wadau wanaotunga mkono. Kuna wakati mwingine mtu unakuwa umefeli, lakini kuna wadau wanakushika mkono, kuna sawa bwana, wanataka mfikie malengo, umeshanielewa sijui. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumewatangazia, watakapopata habari hii naamini watapiga simu, tutawapa kadi. Sasa lawama ni kwao sasa, sio kwetu. Kwa hiyo tunashukuru, na kuna kaka yetu kama unavyoona hapa Fasma Sauti, ndo hawa wadau wakubwa wanaotushika mkono, na tupo hapa na vikao tunafanyia hapa kwake. Tunashukuru Mungu, Fasi ni mtu mzuri kwa kweli. Kwa hiyo kuna wadau kama Fasi wapo wanahitaji kutufikia, sasa watatuonaje au watatupataje? Na ndio maana tukaweka hii place kwa ndugu zetu waandishi wa habari. Nyinyi ni watu muhimu sana kwenye tasnia yetu na watu muhimu sana kwa jamii, na imani tafika kama ilivyo. Ndio.
Kwenye harusi yako vipi akitokea Mwakinyo na Harmonize kwa pamoja?
Wasilete vurugu tu, wasilete vurugu kwa sababu Tini tunaye pale. Wasilete vurugu tu.
Mwaka mponze ndugu yako.
Yuko vizuri. Tini hadi ni yuko vizuri. Tini kwenye ngumi yuko vizuri tu. Yuko vizuri. Ila mimi na Mkojani kwenye ngumi usituamini sana na Masantula.
Okay. Wewe si Master Chief wewe.
Mimi kwenye kung'ata silaha yangu meno. Mimi silaha yangu kubwa meno. Ndio maana jino hili nililiacha, nilishauriwa sana ning'oe, lakini ni silaha hili. Hili ni silaha. Ndio maana wengi wanatumia huko Ulaya kama mavampire, wale wote ni kuigaiga tu, lakini wenye meno wenyewe tupo.
Kwa bana Harmonize na Mwakinyo wakija wajitahidi sana.
Wajitahidi sana kwa sababu Tini tunaye, Tini tunaye, hatuna shaka. Kaka yetu yuko vizuri kwenye ngumi, yuko vizuri, yuko vizuri sana.
Waje wale ubwabwa vurugu waache.
Pia mimi kwenye show alidondosha watu 8.
Tin White.
Alidondosha watu 8, na pia watu nakumbuka kwenye show zile za Chaka Chaka, Ngamia pia nao walikuwepo, akawa analeta fujo Tini bila dua akamtuliza Ngamia.
Tin White.
Sikufichi. Yaani Tini yuko vizuri. Tini yuko vizuri. Tini alimpiga Masai. Tini alimpiga Masai baada ya aliye Masai limelia lungu. We Tini yuko vizuri kwenye ngumi tu. Yuko vizuri, namwamini sana.
Nasikia hata ikitokea mmeenda sehemu sehemu nani kazingua na kula makofi.
Nani Tini?
Mmoja akizingua.
Sisi ni wadogo zake, huwezi kukataa. Sisi wadogo zake, huyo ndo kaka, yeye ndo katangulia kuoa. Yeye katangulia kwenye game. Kwa hiyo Ni kaka huyo, kashakuwa blaza.
Una kipi cha kuambia ndugu zako hao ambao wanataka kupigana afu bado hawajaoa, Harmonize na Mwakinyo?
Hivi wale wanataka kupigana kweli au ni nani tu, ni show off?
Wala wako serious, wana hasira.
Hamna, mimi sidhani. Kwa sababu gani unajua? Harmonize anampigaje huyu bwana? Ni ngumu sana unajua eh? Ni ngumu, yani kitu hicho ni ngumu. Sijajua. Lakini kama kweli mimi nimwambie kwa Harmonize tunampenda, ni ndugu yetu. Tunampenda sana pia, hata sisi pia ni mashabiki, ni mshabiki wetu pia kwenye kazi zetu. Tunampenda ili aendelee kuimba. Aachane na ule bwana bwana. Sija akampiga ngumi ile ya shingo naye akafanywa upasuaji sauti isitoke. Asishindane na yule bwana, asijidanganye. Unajua hata mimi sometime nikiwa nikinywa pombe nimelewa hivi najionaga bonge la mtu, naweza nikamdindia mtu hata mkubwa hivi. Uniambii kitu. Lakini kumbe mimi niko hivi. Sasa Harmonize ujue chuma nacho kinadanganya. Hata mimi mara kwanza kucheza karate hivyo hivyo nimecheza, nimejifunza leo mtaani najifanya mimi bonge la mtu. Hiyo kuna siku moja wakati tumeanza karate nakumbuka nilikuwa mimi na mshikaji wangu mmoja sema marehemu anaitwa Richard Kunambi. Tumeenda siku mbili tatu tu wiki ile kajifanya tuko fiti tata pale kwenye ukumbi. Sasa siku hiyo master mwenyewe kaja, nakumbuka alikuwa Alifa wanamuita Alifa kiumbe moto. Akawa ametulaza, nikajua kumbe mazoea ya karate ndo magumu hivi. Kwa hiyo yule master anakurukia kwenye tumbo hivi. Unatakiwa tumbo kaza. Yeah. Unakaza akikurukia hivi unatakiwa utulie. Sasa mimi akaja hivi nikalegeza tumbo. Alivyoshika hivi akaona huyu bado huyu. Sasa Chadi Kunambi nimeanza naye moja. Kashikwa hivi kadindisha tumbo wakati kaanza juzi tu. Basi jamaa kamrukia akajamba. Basi tangia hapo mimi nikaacha karate. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa mimi na mashaka. Unajua chuma sio ngumi. Mimi sijawahi kumuona Harmonize anafanya mazoezi ya boxing kabisa hivi. Sijawahi kuona. Ila Mwakinyo ni professional yake. Umeelewa? Sijui kampiga mtu Uingereza kabisa tumeona ndugu yangu. Afu aende kupigana na Harmonize. Chuma mimi nasema labda ndugu yangu. Mimi naamini kiumri sidhani kama kanipata, labda mdogo wangu aachane na mambo, abaki kule kwenye mziki kiukweli. Abaki kule kwenye mziki. Yaani kiukweli kabisa abaki kwenye mziki. Nakuja naita ma ex wangu afu wife yupo. Inakuwa sio nzuri, lazima hata yeye atajisikia vibaya kiukweli kabisa. Kwa hiyo Zuchu arudi tu nyumbani, waombane samahani, yaishe kwa sababu ashaimba yani haonekani. Sasa asipoonekana si ndo inakuwa tabu. Bora arudi tu mambo yaendelee, kwa sababu watu wamewapenda jinsi walivyo, mashabiki wanawakubali, ndio maana wakipandaga Zuchu na Diamond kwenye stage watu wanashangilia, kwa hiyo wamewakubali mapenzi yao. Kwa hiyo kama ex kamtambulisha, ni vitu vya kupita tu hivyo.
Sasa sema ndugu yako Harmonize mkorofi sana. Instagram ameposti ule wimbo wake wa Asipende Dharau. Kuna Harmonize kuna sema anasema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Nani?
Akawa anaposti. Sawa bana, kwa kuelekea tarehe ya harusi yako tarehe 28, vipi bwana kwa baba mzee Jodevi kule kwenye ngurumo ya upako?
Bwana Nabii Mkuu Jodevi, yani ni swala hili nadhani atakuwa amelipata naamini, kwa sababu vyombo vya habari vinaenda sana, atakuwa amelipata, na yeye ndo alikuwa amenipa matamko kwa mwanangu, umebarikiwa na utafanya mambo makubwa tu hapo baadaye. Yeye ndo alinipa tamko. Nadhani baada ya kunipa tamko niliona vitu vingi vimefunguka. Vimefunguka kama pale sasa hivi nipo kitimtimu, kuna siri zile anazibubu. Kwa kuna vitu vilifunguka kupitia matamko yake. Kwa hiyo mimi na imani na hili la ndoa pia ni moja la matamko lake. Kwa na yeye pia anapenda sisi watoto wake tuweze kutenda mema. Kama hili jambo la kuoa ni jambo jema, naamini litampendeza zaidi kuliko mambo mengine ambayo tunayafanya sisi. Kwa hiyo litampendeza zaidi. Mimi naamini kutokana tu na ubize huu wa kazi na jambo hili, kutokea kanisani kwa muda kidogo kutokana na kufanya kazi, sababu naye anapenda watu tufanye kazi. Kwa hiyo mimi na imani nitaomba kamati yangu angalau juma weekend moja waniache niweze kukimbia, at least niende kwa baba, kwa sababu kwenye jambo hili kuna vitu vingi sana. Kwenye jambo kama hili nafasi ndio shetani ndio anashika sana nafasi kutaka kuangusha. Wapo shetani, kuna watu wanawatumia waje kufanya mabaya au kufanya jambo hili lisiende.
Lakini kwa kupitia matamko yake yeye nitakapoenda, naamini atavunja madhabahu yote haya ya ushirikina na manuizo mabaya ya wanadamu. Naamini tamko lake moja tu atafanya kitu, na pia na hii ni kama shughuli pia ya kijana wake. Naamini kuna baraka zake nitaenda kupata pale, naamini hilo, sababu nitaenda pia kumpatia kadi pia baba yangu, na ikiwezekana tutaangalia, ikiwezekana nikiongea na kamati yangu huenda ndoa tukafungia kule, inawezekana kwenye kanisa langu.
Bwana, malizana na watu wako kupitia hiyo siku yako bwana ya harusi.
Ya, ndugu zangu, mashabiki zangu bwana, tunawapenda sana nyinyi, ndio matajiri zetu, nyinyi ndio mmefanya tuwe hapa tunaringa, umeona bwana eh? Labda tunatembelea magari mazuri, labda pengine tunaishi vizuri, ama pengine tunakula vizuri, lakini pasipo nyinyi ina maana hakuna Ringo, hakuna Tini, hakuna Mkojani, hakuna Masantula, hakuna Mkono. Yani nyinyi ndio mashabiki zetu. Kwa maana hiyo sasa tunataka shughuli hii ili tusiwe na lawama na nyinyi mashabiki zetu. Ndio maana tumeita ndugu zetu waandishi wa habari kuwajuza. Kwa kama unanisikia sasa hivi unaniona hapo, kamati kuu imefunguliwa rasmi. Kamati hii tunataka imfikie kila mmoja. Tuna kadi zetu. Mimi Ringo naoa mwezi wa 6 tarehe 28. Kwa shabiki yetu, mdau yoyote yule anayehitaji kadi, popote ulipo tunakupatia kadi ili na wewe tuweze kujumuika pamoja kama shabiki yetu, kama fansi, ndio hivyo wanaita kwa Kiingereza, wadau. Tunawakaribisha kwenye harusi yetu, tunawapenda sana.
Ndio.
Jamani lesenye.
Kivumbi. Nimesikia mke wako mzuri kuliko mchekeshaji yote nchi.
Siwezi kusema hivyo, siwezi kusema hivyo kwa sababu wapo watu wanawake wazuri. Labda kama wanasema hivyo sawa, maana mimi nasema mimi ndo na uwezo wa kusema mke wangu mzuri kwa sababu ndo nakaa naye, umeelewa? Lakini kama mtu anamsifia ikatazwi. Mbona mimi watu wanifananisha na Jux, lakini sikatai. Maisha haya.
Hii hatari.
Wanasema tu kasoro ufupi. Yeah.
Bwana, huyu ni Ringo bwana, vile tumama na kile Bongo 24 kubwa zaidi ni kwenye ile siku ya tarehe 28 ambapo brother Ringo anaenda kusaini pale na kuchukua jimbo lake, mke wake halali kabisa. Ndio tumezungumza hapa na May, wamesema ya kwetu. Tungana na waandishi wa habari tuna support hilo. Wewe mdau, wewe ambaye unahisi labda una jiko, ukumbi, usafiri, huu ndio wakati sahihi. Lakini pia kuna wakati sahihi kujitangaza.
Kujitangaza pale. Na chakula anapika vizuri, hata watu tutamtangaza anavyotaka yeye mpaka ajulikane, kama atajitolea chakula kama alivyosema pale Mkojani.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Bana, mpaka wakati mwingine, Bongo 24 tuko sambamba. Ciao.